We mwanamke, hebu ingia kwenye gari tuondoke bwana. Tunatakiwa kutoka sasa hivi.
Baby,
Nasema ingia kwenye gari, sio kusimama hapo.
jamani, mi nimechoka kutoka.
Kwa nini?
Yaani juzi tu tulikuwa Jua Lililotana na tumelala huko.
Najua.
Jana tumelala Serena.
Kwa hiyo
Sijisikii leo kutoka, nataka nikae nyumbani. Kwa nini unanilazimisha?
Hii ni maajabu.
mke wangu, mimi nakuelewa, lakini hii hela haikuelewi.
Itunze, itatusaidia kwenye vitu vingine.
Wewe usinikwaze please. Mambo ya kutunza sitaki kusikia kabisa. Mimi nikishatoa hela benki kwa ajili ya matumizi fulani, nataka itumike iishe. Siwezi kulala na hela ambayo imeshalala bwana. Kesho naitumiaje hela ambayo imelala?
Mwendawazimu wewe.
Kutunza, unatunza maskini bwana.
Mume wangu, mi nilikuwa nakuomba tu uoe mke mwingine ili tuweze kusaidiana kutumia hizo hela, maana mi peke yangu naona nashindwa.
Dunia ya sasa hivi unapata wapi mwanamke ambaye anaweza akatumia milioni 20 ndani ya siku moja? Yuko wapi? Nioneshe. Wapi?
He, mume wangu, mbona mi mashoga zangu wengi sana wana njaa? We sema su nikuletee shoga yangu Ashura uone.
Ishu sio kuwa na shida au njaa. Ishu je, ana uwezo wa kutumia shilingi milioni 20 kwa siku moja?
Anaweza.
Ashura, unanikwaza. Sasa wewe nakupa adhabu. Adhabu yako wewe. Twende yadi sasa hivi usiku huu ukachukue gari kama adhabu.
Sasa mume wangu, hilo gari mi nitalipaki wapi? Yaani hamna hata sehemu yoyote ya kupaki, magari yote yaliyojaa humu ndani.
Si utapaki hata stendi? Hebu ingia bwana.
Ninashindwa kuelewa.
Au wewe umesahau ni mke wa nani?
Ninashindwa kuelewa.
Mke wa bilionea J.
Iseme kwa nguvu hiyo.
Mimi ni mke wa bilionea G.
Sasa jamani, mke wa bilionea ushaona tumetunza ukoko? Usinikwaze. Ingia kwenye gari tuondoke. Tuondoke.